Jiuzuru makamu mwenyekiti wa CCM Bara Ustaz bin Sheikh Abdulrahman Kinana Kombe huyu Julai 30, 2024. Sasa zinakaribia kuwa siku 70 chama hiki kikongwe kikiwa kimya totoro. Wanani wa kuziba nafasi hiyo?
Yuko wapi? Kikwete kana wa sisi. Sasa kumekucha, sasa kumekucha, jogoo limekwisha wika kizota.
Lakini ukimya huu wa CCM umeongeza mzizimo wa simanzi na mshangao kwa namna mzee Kinana alivyoondoka, maana kwa desturi ya CCM huwa haiko hivyo, na kwa vipindi vyote vya karibu na uchaguzi. Mwanakwetu anakumbuka kwa kipindi chote tangu kuanzishwa kwake, yaani mwaka ule 1977, miaka 4 baada ya kuzaliwa Mwanakwetu, kuzizika zile ASP na tano. Hali ya sasa inashangaza kidogo. Je, CCM imekanyaga kifaulongo msituni?
Kana wa sisi. Yuko wapi? Yuko wapi? Kikwete kana wa sisi.
There's always just a chance at Jabulani for you to find romance at Jabulani. I said you can sing and dance and love and feel at Jabulani. Yes, you can sing and dance and love and feel at Jabulani. Jabulani. The people sing and dance at Jabulani. There's always just a chance at Jabulani.
Maana ukimkanyaga kifaulongo, msikilizaji wangu msituni, safari yako jiandae kupotea njia. Maswali yakiwa lukuki, inakuwaje mzee Kinana aachie kulipiga kasia la CCM namna hiyo katikati ya safari? Je, nafasi ya Tanzania bara katika chama hiki kwa sasa ikoje? Je, madhumuni ya kuwa na makamu mwenyekiti wa CCM bara yamebadilika? Na kwa ukimya huo wa sasa, upi ni mustakabali wa Tanzania bara katika chama hiki? Je, wana CCM wa sasa waliopo hakuna mtu mwenye sifa ya kushika nafasi hiyo? Je, kama CCM inapiga ramli ya kumpata mrithi wa nafasi hiyo, mbona inatumia muda mrefu? Mbona hata ramli ya watoto ya Aspringi Matendo kwa wingi wa wana CCM wenye sifa ingetosha kukamilisha hilo kwa dakika 3? Haya ni maswali ambayo Mwanakwetu anajiuliza na anayalenga kwa viongozi wa CCM taifa. Mbona wamekaa kimya? Chama chetu hakina makamu mwenyekiti wa bara na wenye chama hamtupi taarifa yoyote.
Wacha waseme Chama cha Mapinduzi kina wenyewe. Wacha waseme Chama cha Mapinduzi kina wenyewe. Wacha waseme Chama cha Mapinduzi kina wenyewe. Wacha walie Chama cha Mapinduzi kina wenyewe.
Mwanakwetu anaona ukimya huu wa CCM sasa unatosha, maana kama CCM itaendelea kuwa kimya kuziba mapengo hilo, ajenda hii inapaswa kuanzishwa katika mashinani, matawini, katani, wilayani, mkoani na ipande hadi taifani ili majibu yapatikane. Mwanakwetu alimjia haya baada ya kuambiwa maneno haya na mdau mmoja. Makwega, chama chako kipo mufilisi, kinashindwa hata kumpata makamu mwenyekiti wa CCM bara. Watu mioyo yao imejaa matege na sauti za vigugumizi, vipi kwenye mambo makubwa makubwa? Kwa hakika maneno haya Mwanakwetu kaambiwa juzi usiku na kada mmoja akimnanga Mwanakwetu.
Japokuwa ni mwingi wa maneno, Mwanakwetu alijitetea mno, lakini moyo wake ujumbe huu ulimfika, hivyo ukamchoma moyoni mithili ya sindano ya moto. Akaamua ujumbe huu aupeleke kwa viongozi wa CCM taifa. Jamani, tunamtaka makamu mwenyekiti wa CCM bara mara moja. Kwa sasa taifa la Tanzania hasa upande wa bara una changamoto kadhaa ambazo zingine zimeanza tangu mwaka ule wa 2022 na zingine zimeibuka sasa, hasa hasa juu ya watu wasiojulikana ambazo tunaambiwa zinafanywa kazi, jamii ikingoja majibu. Kutatua changamoto hizo ni vizuri akiwepo makamu mwenyekiti wa CCM bara ambaye hayumo serikalini katika nafasi za dola, ambaye ataweza kusema kuwa CCM imeiagiza serikali kufanya hivi na vile, ambapo kwa sasa mwenyekiti wa CCM taifa hawezi kujiagiza mwenyewe, maana yeye ndiye serikali. Kweli ajiagize, atekeleze na ajipime mwenyewe, hilo litakuwa abadan. Kujiagiza na kutekeleza ni vigumu, na hata watu kumuuma sikio kuwa hili na lile limekaa vile bado ni vigumu. Maana ana nafasi katika nafasi za dola, lakini pia ana nafasi ndani ya Chama cha Mapinduzi. Mzee Kinana na kuomba uwe mpole kidogo. Tunaidai nafasi yetu ambayo haijazibwa mpaka leo. Tunaona gere, maana Zenji nafasi zao wanazo, wako murwa, wametulia. Mzee Kinana, tuvumilie kidogo wakati tunaitafuta ile nafasi yetu ya makamu mwenyekiti.
CCM leo, Jakaya Kikwete, Watanzania wote.
Mzee Kinana, lakini nikuume sikio, ulikuwa unapendeza sana ulipokuwa afande, maana nimekuona katika combat wewe na ndugu yako Jakaya. Kweli mlikuwa mnapendeza maafande wastaafu.
Kina mama, kina baba, haya kina mama, haya ya kina kaka, kina dada, watoto wetu, tunasonga mbele, haturudi nyuma. Haya mauno seketula, mauno seketula, haya maseketula, haya seketula,
Msikilizaji wangu, Mwanakwetu anasema nini siku ya leo? Kwa hakika viongozi wa CCM watambue kuwa kwanza tunamtaka makamu mwenyekiti wetu wa CCM bara ili tuweze kumuuma sikio kwa wepesi. Pili, ili aweze kuagiza na kusimamia maslahi ya bara chamani na serikalini. Maana kwa sasa muda wa kupiga ana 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 doo asipilingi matendo umekwisha. Tunakwenda kwenye chaguzi mbili, huu wa serikali za mtaa na ule uchaguzi mkuu kwa mpigo. Mwanakwetu upo? Sisi ikumbuke tu, muda wa ramli na aspirini matendo umekwisha. Jina langu ni Adeladius Makwega, nasema inawezekana, timiza wajibu.
tunasonga mbele, haturudi nyuma. Haya mauno seketula.